Uongozi uko imara, na mimi siwezi nikawashutumu viongozi hata mara moja, kwa sababu klabu ni taasisi. Simba ni taasisi. Simba sio ya Mangungu, Simba sio ya Mo, Simba ni taasisi. Na usajili wa mwaka huu utakuwa ni babu kubwa, tutapiga bomu la nyuklia. Siku zote klabu ni kubwa kuliko mchezaji. Kimya kingi kina mshindo. Yanga Afrika hawana scout.
MZEE Mkojani, habari yako?
Bana, kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, ametuwezesha tumeonana siku hii ya leo ya Jumatatu. Ni neema kubwa na ni jambo kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kutupa pumzi na kutupa uzima. Hilo ni jambo kubwa sana kwangu mimi na nyinyi watangazaji pamoja na Watanzania kwa ujumla.
MZEE Mkojani, tukianza kuzungumzia sasa masuala ambayo yanahusu mpira, kwanza ni kuulize, huko vizuri?
Mimi niko vizuri, namshukuru Mungu.
Vizuri kabisa.
Niko vizuri ya.
Maana Msimbazi huko moshi mweusi unazidi kufuka.
Unajua siku zote mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Ukishaona mti una matunda, basi siku zote ndio huwa unapopolewa kwa mawe. Kwa hiyo lazima afanyike vitu kama hivi. Lakini kwa sisi wana michezo tunaojua kwamba michezo ikoje au kuna jambo gani katika nchi yetu, sisi hatupati tabu. Na ukiona watu wanapiga sana kelele, au sio watu wa michezo, sio watu wa mpira. Watu wa mpira siku zote hawezi kuleta longolongo. Mpira huwa unachezwa uwanjani. Mpira ni mchezo wa wazi. Kwa hiyo ukiona kuna baadhi ya watu wanapiga bla bla porojo, au sio watu wa mpira. Sababu fikiria Simba, wachezaji takriban wapya walocheza pale Simba, lakini Mwenyezi Mungu ametuwezesha tumeweza kucheza final. Ni jambo kubwa sana. Final CAF, jambo kubwa. Mabonde na milima, Simba imepambana na kocha mpya, benchi la ufundi jipya, wachezaji karibuni wengi sana ni wapya, wachezaji wakongwe ni wachache sana, lakini Simba imepambana, wachezaji na benchi la ufundi wameipambania nembo ya Simba. Hatimaye tumeweza kucheza fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika.
Lakini MZEE Mkojani, haya makundi ndani ya Simba yanasababishwa na nini? Kuna upande wako, upande wa mwekezaji ambaye ni Mo Dewji, tajiri wa wekundu wa Msimbazi, lakini wengine wako upande wa mwenyekiti Mangungu. Wazee wenzio kama ulivyowasikia wanaonekana wako upande wa mwenyekiti Mangungu, lakini kuna mashabiki wengine wako upande wa Mohamed Dewji. Haya makundi yanasababishwa na nini hasa?
Ndugu mtangazaji, kwa sababu ligi imeshakamatika, imekwisha, yanazungumzwa mambo mengi sasa hivi, lakini unakuta klabu kama klabu haina shida, uongozi uko imara, na mimi siwezi nikawashutumu viongozi hata mara moja, kwa sababu klabu ni taasisi. Simba ni taasisi. Simba sio ya Mangungu, Simba sio ya Mo, Simba ni taasisi. Na hawa viongozi wote, mimi nasema kwa upande wangu, mimi kama mimi na waheshimu kwa kila mmoja kwa nafasi yake na uongozi wake. Utamlaumu Mangungu kwa lipi? Au utamlaumu Mo kwa jambo gani? Simba imepambana, ndugu mwandishi, imefika final shirikisho barani Afrika. Simba Premier League, ligi ya TFF, tuko nafasi ya pili. Michezo 30 yote walocheza Simba nafasi ya pili. Tumeweza kuvuna alama 78. Tumeweza kupata magoli 69 ya kushinda. Michezo 30 Simba imeruhusu goli 13. Utalaumu kwa jambo gani? Kwa hiyo ukiwaona watu wanamlaumu mwenyekiti wa wanachama au wanamlaumu mwenyekiti wa bodi, mimi naweza nikasema sio wakati wa kulaumiana, wala sio wakati Wa kuwaonyoshea vidole wa viongozi. Simba kama kauli mbiu yetu tunavyosema nguvu moja, basi iwe nguvu moja, tuwe kitu kimoja kwa hali na mali, ili Simba isonge mbele, Simba isonge mbele. Na wale wanaokimbilia kwenye media, maredio, ma TV, mimi nilikuwa nawaomba kwa nia njema kabisa, hayo mambo asiyafanye, hayafai, kwa sababu Simba sio ya mtu mmoja. Simba ni klabu kubwa sana barani Afrika na duniani kwa ujumla. Simba ina wanachama pembe zote za nchi, Afrika mzima utawakuta wanachama wa Simba, na ukenda katika mataifa mbalimbali duniani, Europe, bara la Ulaya huko, Asia, mabara mengine makubwa ya Amerika, Simba wapo wengi, wako wanaosapoti Simba.
Mzee Mkojani, mnatuambia kwamba mnajenga timu, lakini tunaangalia mwisho wa msimu huu kwenye dirisha hili la usajili tayari mmeshawaacha wachezaji kadhaa na ni idadi kubwa ya wachezaji ambao wameshaachwa na kupewa thank you wekundu wa Msimbazi. Huku kujenga timu kunajengwa na wachezaji tena wapya.
Nataka nikwambie jambo moja ndugu mwandishi, kwamba kuna wachezaji ambao tuliwasajili pale Simba, kwa kweli hawakukidhi, hawakuonyesha kitu kwenye klabu, hawakuonyesha kitu. Na Simba ilivyo kwa sasa ni klabu kubwa, hawezi akaja mchezaji ambaye hana quality. Mchezaji akibainika hana quality, manake klabu huwa inamuaga mchezaji yule. Tunataka wachezaji wenye viwango, wachezaji wenye quality, wachezaji wenye ubora wa hali ya juu kuipambania Simba. Ni kweli wapo wachezaji baadhi wameachwa, wanakwenda kutafuta malisho, wengine hawakustahili kwenda kuchezea pale Simba, kwa sababu leo hii angalia wachezaji wengi tuliokuwa tunawatumia first 11, hata kama wamechoka, maanake wachezaji sio malaika, wachezaji ni binadamu. Wanapochoka tunahitaji tuweze kuwapa nafasi wale ambao tulio wasajili, lakini hawakuonesha viwango, hawakuonesha ubora, hawakuonesha quality. Kwa hiyo klabu kama klabu imepaswa kuwapa mkono wa kwaheri wachezaji hao na kuweza kuwaaga. Wametumikia Simba tukatai, lakini tunataka wachezaji wenye ubora wa kuichezea Simba. Iwapo wale wachezaji wa first 11 watakapochoka, wale tutakawasajili wawe na ubora wa hali ya juu kuipambania nembo ya Simba.
Kumwacha mchezaji kama Fabrice Luamba Ngoma ambaye alikuwa ni kiungo anayepiga pasi zenye uhakika na zenye uhalali kabisa. Hii itakuwa ni hasara kwa Simba Sports Club kwenda sokoni na kumkosa kiungo bora kama Fabrice Luamba Ngoma.
Kwanza Ngoma sio kwamba labda uongozi umemwacha. Ngoma ameomba mwenyewe, ameuomba uongozi kupumzika, sio kwamba labda Simba ilikurupuka. Simba haijakurupuka kwa Ngoma, bali Ngoma ye mwenyewe ameomba kupumzika kucheza pale kwenye klabu ya Simba na uongozi umemkubalia, kwa sababu Ngoma amefanya makubwa sana kwenye mpira, sio Simba tu. Ngoma ameanzia AS Vita, AS Vita ya moto wakati huo Ngoma ilikuwa panga pangua. Ngoma kenda kucheza mpaka nje. Ngoma sasa hivi familia yake iko Faransa huko, naye mwenyewe atakuwa anaishi huko, na kama atacheza mpira atatafuta malisho kwingine. Lakini Ngoma kama Ngoma, sio kwamba labda uongozi ulikurupuka kumwacha Ngoma, sio kweli, bali yeye mwenyewe kwa matakwa yake, kwa utashi wake ameamua kuachana kucheza klabu ya Simba. Lakini Simba ni kubwa. Ngoma hatukatai kwamba ni mchezaji mzuri mkubwa, lakini wapo wachezaji watakuja kuichezea Simba zaidi ya Ngoma, kwa sababu siku zote klabu ni kubwa kuliko mchezaji.
Siku zote hii klabu inakuwa ni kubwa kuliko mchezaji yoyote. Mchezaji hawezi kuwa mkubwa kuizidi klabu. Klabu ni brandi na klabu ni watu, klabu taasisi. Kwa hiyo kama Ngoma kaondoka, watakuja wachezaji wakubwa kuliko Fabrice Ngoma. Hilo tunaliamini ndugu mtangazaji, na usajili wa mwaka huu utakuwa ni babu kubwa. Tutapiga bomu la nyuklia kwenye usajili wa klabu ya Simba.
Unaungana na Ahmed Ally.
Naungana, nakwambia kwa dhati kabisa ya moyo wangu, kuna vifaa vinashuka pale Simba, mtoto akae mbali. Klabu hii haina mzaha, klabu hii haina maskhara. Klabu ya Simba ina viongozi makini.
Ila mpaka sasa hivi bado mko kimya.
Unajua, nataka nikwambie ndugu mtangazaji, hata nyumbani siku zote unapomuona baba amelala, usende kumgongea, kumwamsha, utaharibu mambo. Kimya hiki kina mshindo. Simba imeamua kusajili kimya kimya, haitaki kupayuka, haitaki kupiga bla bla kelele, inasajili kimya kimya vifaa vya uhakika vyenye uwezo, kwa sababu mpira sasa hivi duniani kote una vitu vitatu. Wachezaji wanatakiwa wakabe, wachezaji washambulie, wachezaji wawe na umakini wa hali ya juu, na ndio wachezaji ambao sasa hivi wanaotakiwa na klabu ya Simba Sports Club.
Dar es Salaam Young Africans wanasema sokoni wamekushinda kwa kuweka dau kubwa na kupata wachezaji wazuri ambao mlikuwa mnawataka nyie.
Kwanza nataka nikwambie jambo moja, hiyo ni bla bla. Yanga Afrika hawana skauti. Yanga Afrika hawana skauti. Siku zote wanasubiri kelele za Simba. Simba anaposema tunawataka watu fulani, na wao wanatia mguu, wanakwenda huko, kwa sababu wamezoea kuwalisha matango pori wanachama wao. Yaani Yanga wamezoea kuwalisha matango pori wanachama wao. Simba wanaposema tunakwenda sehemu fulani kufanya usajili, Yanga na wao wanatia mguu. Na ndio maana Simba kwa umakini wa viongozi tuliokuwa nao, mwenyekiti wetu upande wa wanachama, mwenyekiti wetu bodi na wasaidizi wao, wameamua kufanya usajili kimya kimya. Na ndio maana nimekwambia ndugu mtangazaji, kimya kingi kina mshindo. Wale walosema neno hili hawakusema kwa bahati mbaya, hawakusema kwa kukosea, wamesema usemi huu una mantiki na ni usemi ambao una ubora wa hali ya juu, kwamba kimya kingi kina mshindo ndani yake. Kwa hiyo usajili utakuwa ni mzuri, wenye ubora na wachezaji wenye quality ya hali ya juu watakaokuja pale Simba Sports Club.
Tarajie mazuri.
Tutarajia mazuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na tutafanikiwa.
Basi nakushukuru sana mzee Mkojani.
Mimi ndugu mtangazaji, nawashukuru wewe na mwenzako dada yangu pale, nawatakia mafanikio mema kwenye kazi yenu, kwenye shughuli zenu za uandishi, pamoja na mimi mwenyewe na Watanzania kwa ujumla. Lakini ninayo mawili kwa haraka. Kwanza, namuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe katika nchi yetu uchaguzi ufanyike kwa amani na salama. Mabalaa yote ndani ya nchi yetu Mungu ayaondoe. Ampe hikma na busara rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, yeye na wasaidizi wake wote. Mabalaa yote Mungu amuondolee mama yetu, rais wetu mpendwa na wasaidizi wake wote ndani ya nchi hii. Hasadi, mikosi, mabalaa Mwenyezi Mungu atuondolee ndani ya nchi yetu. Lakini la mwisho, mimi nafikiri ndugu mtangazaji, mnajua shughuli zangu. Mimi nashughulika na mambo ya mafuta zaituni na namba zangu nitazitoa ni 0654 12 8975. Mwenye shida Ya kupata matatizo, mafuta haya ya mzaituni yanione, yanasaidia kwa watu mbalimbali wa imani mbalimbali, rika mbalimbali, wadogo na wakubwa, wa mama na wababa, shida mbalimbali yanasaidia, wawe wagonjwa wa miguu, nyonga, mgongo, kiuno, kipanda uso, magoti, shingo, mabega, misuli na mengineyo. Wanione kupitia namba hizo. Naam, wanione kupitia namba hizo.
Rudia tena kuwatajia hizo namba.
0654 12 89 75. Narudia tena 0654 12 89 75.
Kwa kuwa wanahitaji mafuta ya mzaituni, basi kwenye namba hizo utakupata vizuri kabisa.
Nashukuru sana.
Shukrani sana.
Amina. Mungu atubariki kwa sote kwa upendo na amani. Nawatakia kazi njema. Mungu atubariki Watanzania wote, Afrika yote. Mungu abariki nchi, watawala wetu, wasaidizi na nyinyi pia. Mungu awalinde na mabalaa.
Amina.
Pamoja na mimi mwenyewe.
Amen.
Nashukuru sana.